Hayo yamesemwa na Mheshimiwa Aweso mara baada ya kupokea taarifa ya hali ya upatikanaji wa maji mkoani Geita akiwa katika ziara yake kutembelea na kukagua miradi ya maji wilayani Chato.
Wakandarasi wababaishaji hawana nafasi kwenye wizara hii ya maji, waondoke. Na nakumbuka siku tulimweka ndani, purukushani ilikuwa kubwa sana kuhakikisha kwamba huu mradi hatuwezi tukakanya mradi miaka 6. Mimi bado mwanafunzi nasoma, leo nimekuwa mbunge, naibu waziri, yani tuzungumzie mradi tu wa Nyantukuza. Nikawauliza, hii wizara hatujaribu wababaishaji, tumewaajiri wataalamu, semeni mmeshindwa. Na kuna baadhi ya kazi tulimnyang'anya, tukawapa nyinyi muweze kuzifanya. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naomba niwaombe radhi Wananyang'hwale. Wananyang'hwale hawataki maneno, Wananyang'hwale wanataka maji. Lazima tubanane wenyewe kwa wenyewe kuhakikisha kwamba maji yatapatikana, na lazima maji yafike Nyang'hwale.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, Mhandisi Nikas Ligomba anaelezea sababu zilizosababisha mradi huo kusuasua kwa miaka mingi.
Tulikutana changamoto za uwezo mdogo wa kimitaji kwa wakandarasi wetu ambao tunakuwa tunafanya nao kazi, lakini kuna hatua mbalimbali tumeweza kuzichukua katika maeneo hayo ikiwemo kusitisha mikataba nao ili kuweza kuzitekeleza zile kazi kwa utaratibu wa force account. Mfano rahisi ni wajuzi tarehe 1 mwezi wa 8. Pia kuna changamoto za upungufu wa kiwango cha maji kutokana na shughuli za kibinadamu katika maeneo ya visima hususan. Tunajaribu kuelimisha jamii kuweza kupambana na changamoto hizi.
Mara baada ya kupokea taarifa hiyo, Mheshimiwa Aweso alifika wilayani Chato na kukagua mradi mkubwa wa maji wa Inchwakima Imalabupina ambao kwa sasa unahudumia wakazi wapatao 14,131. Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Chato wanaelezea adha ya upatikanaji wa maji kabla ya mradi huo.
Hali ilikuwa ni ngumu sana, tulikuwa tunasumbuka sana, tulikuwa tunaacha hata waume zetu ndani, tunafata maji ni mbali. Kwa kweli tunashukuru sana.
Kutoka hapa wilayani Chato, Mariam Shabani, EATV.